Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, Jumatatu nyingine tulivu kabisa nikukaribishe katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua. Jina langu ni Ally Mfaume na niko hapa mbele ya runinga yako kuhakikisha na kufahamisha yale ya msingi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, na ama kwa hakika yaenda kuwa faida kwako kwa sababu pengine ulikuwa hauyafahamu. Leo kwenye Je Wajua, kama ilivyo ada, nimekuandalia vitu viwili vikubwa sana. Kitu cha kwanza tukianza na makala ambayo itakwenda kutufumbua macho kuhusiana na vitu ambavyo vipo katika dunia hii, vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu huu. Je, ulikuwa unafahamu kama kuna akili bandia? Je, unajua kama kuna kitu kinaitwa artificial intelligence katika hii dunia? Artificial intelligence ni nini ama akili bandia ni nini? Ungana nami katika makala hii fupi ambayo itakwenda kukuelezea kuhusiana na akili bandia ama artificial intelligence katika ngo ya kwanza ya Je Wajua. Alafu nitarejea tena katika ngo ya pili ya Je Wajua, na nitakaporejea sitakuwa peke yangu, nitakuwa na my brother Idris Njelu. Tutakwenda kuzungumza. Unataka kujua tutakwenda kuzungumza nini? Kipo kingine cha ziada na ni kizuri zaidi ambacho nimekuandalia. Naamini mtazamaji wangu hutojutia kupoteza takriban dakika 60 kukaa kwenye runinga yako na kuweza kunitazama. Hivi sasa ungana nami katika makala hii tukaweze kufahamu kuhusiana na akili bandia ni nini na inafanyaje kazi. Alafu tutarejea katika ngo ya pili ya Je Wajua. Karibu tena mtazamaji wa Je Wajua, ikiwa ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa na kuja kukujuza jambo jipya siku hii ya leo. Jina langu ni Ally Mfaume. Je, wajua kuwa kuna akili bandia? Na je, akili bandia ni kitu gani? Acha nikujuze hili. Akili bandia ni uwezo wa kutengeneza tarakilishi ama mashine au roboti inayoweza kufikiri kama binadamu, kujifunza na kutoa mawazo kama binadamu. Akili bandia imeonekana kuwa ina uwezo ama ufanisi katika kutenda mambo zaidi ya vile ambavyo mwanadamu angeweza kufanya. Hasa zaidi, akili bandia ni ile inayoruhusu mashine fulani kugundua mazingira yanayowazunguka na kujibu kwa njia inayofanana na ubongo wa mwanadamu. Hii inajumuisha uwezo wa kufanya kazi kama vile kutoa hoja, mitazamo pamoja na utatuzi wa shida mbalimbali. Wanasayansi wanaendelea na ugunduzi wa akili hii bandia katika aina tofauti za utendaji wake wa kazi. Miongoni mwa mambo yanayoweza kufanywa na akili bandia kwa hivi sasa ni pamoja na kuelewa lugha ya binadamu, kushindana kwenye michezo inayohitaji kufikiri kama vile chess, lakini pia kuendesha gari bila dereva na mambo mengine mengi. Wanasayansi ambao wanaendelea na ugunduzi na utengenezaji wa akili hizi bandia ama artificial intelligence kitaalamu ikifahamika hivyo, wanaamini kuwa kazi nyingi zinazofanywa na mwanadamu hivi sasa zina uwezo mkubwa wa kufanywa na artificial intelligence ama akili bandia kwa uwezo mzuri na ufanisi mkubwa. Matajiri wakubwa duniani wamekuwa wakibishana mara kadhaa kuwa kati ya artificial intelligence na human intelligence kipi kitaleta maendeleo katika jamii. Akili bandia na akili halisi ya mwanadamu, ipi bora? Pengine ni swali pia unalojiuliza mtazamaji wangu hivi sasa. Lakini je, wajua kuwa kuna baadhi ya nchi tayari wameanza kutumia akili bandia katika kutoa huduma za kiafya? Kwa maana ya kwamba unapoenda hospitali, anayekuhudumia au kukufanyia vipimo si mwanadamu, bali kuna mitambo maalum kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Lakini je, wajua kuwa katika kuhakikisha wanafanikiwa katika swala hili la akili bandia, wanasayansi wamekuwa wakipambana kila siku kutengeneza robot ambaye anafanana kabisa na mwanadamu. And yes, wamefanikiwa kwa asilimia zake, lakini kamwe hawezi kuwa kama binadamu kabisa kwa asilimia zote, sababu wameshindwa kumwekea roho roboti huyo. Mwaka 2016 walifanikiwa kutengeneza robot akifahamika kama Sophia, ambaye alikuwa na uwezo wa kufikiri kama binadamu na kufanya mengi zaidi kwa ufanisi mkubwa. Kitu pekee ambacho hata wanasayansi wenyewe wanashindwa kukifanya ni kutengeneza moyo au kumfanya roboti huyo awe na hisia. Kwa hakika, hii bado inaonyesha ukubwa wa Mungu, sababu hakuna anayeweza kufanya kama yeye. Mtaani hivi sasa kuna wimbi kubwa la kazi ambazo zilikuwa zikifanywa na binadamu zitakuja kufanywa na akili bandia. Hivyo ni muhimu kuishi kwa ushirikiano na kujali utu zaidi katika kazi zetu ili kuonesha utofauti kati ya akili bandia na akili halisi ya mwanadamu. Mimi nimekujuza hilo kwa ufupi sana kuhusiana na akili bandia, na ninakuacha na maamuzi yako wewe mwenyewe katika kushindana na akili hii bandia. Kilikuwa ni kipengele cha kwanza katika Je Wajua. Nikukaribishe katika kipengele cha pili cha Je Wajua. Unataka kujua leo nimekuandalia nini katika ngwe ya pili ya Je Wajua? Basi nikusii tu Uendelee kutazama kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV na kuja hapa muda si punde, usiondoke. Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumepata kuweza kustafidi kutokana na makala hiyo ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Makala inaelezea kuhusiana na artificial intelligence ama akili bandia ikifahamika hivyo. Imeonekana kuwa na uwezo mkubwa sana na pengine kwa siku kadhaa za mbeleni huko itakuja kuweza kuchukua kazi nyingi sana za watu. Inaaminika kwamba robot ambao wanatengenezwa ama mashine ambazo zinatengenezwa zinafanya vitu kwa ufanisi mkubwa zaidi ukilinganisha na hali ya kawaida ama uwezo wa kawaida wa mwanadamu ambao anaweza kufanya. Sasa yako mambo mengi sana ambayo nimepata kukueleza kwa ufupi sana kwenye makala hii binadamu anaweza ambayo anatakiwa aweze kuyafanya ili kuhakikisha basi anashindana na akili hii bandia ama artificial intelligence, ili uwezo wa mwanadamu ubaki kuwa binadamu, lakini pia aweze kuishinda artificial intelligence kama ambavyo nimeweza kuzungumza. Hiyo ilikuwa ni ngwe ya kwanza katika Je Wajua kwa siku hii ya leo. Lakini kabla hatujaenda kwenye ngwe ya pili, nilikujuza kwamba tutakaporejea sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni anaitwa Idris Njelu. Brother, karibu sana Africa TV.
Asante sana, asante sana.
Naam, karibu sana. Kabla tujaenda tujamtambulisha mtazamaji kuhusiana na kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia leo, ama ngwe ya pili ya Je Wajua. Artificial intelligence, ulikuwa unafahamu kabla kuhusiana na akili bandia?
No, of course nilikuwa nafahamu fahamu.
Wewe mawazo yako ni yapi kuhusiana na akili bandia? Kati ya akili bandia na akili ya kawaida ya mwanadamu, ni kitu gani ambacho kinaweza kikachagiza zaidi maendeleo ya sehemu fulani na kinafaa kuweza kutumika katika jamii?
Kwa mtazamo wangu nikitazama artificial intelligence kwa maana ya akili bandia, naona zina nafasi kwa baadhi ya kazi zile ambazo tunasema zinahitaji zaidi nguvu, lakini kwa mwanadamu bado huwezi kumreplace, kumbadilisha na akili bandia, kwa sababu kuna sehemu bado ubinadamu unahitajika ili majukumu yaweze kwenda.
Inahitaji nguvu, okay.
Ingawaje tusipokuwa wabunifu kweli, kuna baadhi ya watu wengi watakosa kazi.
Utakosa kazi.
Exactly. Kwa lazima tuwe wabunifu zaidi kuona kama artificial intelligence wanakuja, je, sisi tunawezaje kutumia fursa ya artificial intelligence kuweza zaidi kusonga mbele na sio kuturudisha nyuma?
Shukrani sana Idris Njelu, anafahamika hivyo, anaitwa Idris Njelu huyu, na tuko naye hapa leo kuweza kuzungumzia kitu kingine ukiachilia mbali na artificial intelligence ambacho kilikuwa kitu cha kwanza tumeweza kuzungumza, lakini hivi sasa tunakwenda kuzungumza kuhusiana na hisa. Je, mtazamaji wa Africa TV, unajua hisa ni nini? Unasikia tu kuna maneno huwa tunayasikia mtaani, mtu fulani ana hisa, amewekeza hisa katika kampuni fulani, ama mtu huyu ana share kiasi kadhaa katika taasisi ama kampuni fulani. Je, unajua hisa ni kitu gani? Unajua namna ambavyo watu wanapata faida kupitia hisa? Tumepata kusikia tu kwamba mtu anakaa nyumbani lakini hisa zinajiendesha naye mwenyewe anaweza kupata faida. Je, unajua hisa ni nini? Unajua hisa ni kitu gani, kinafanyaje kazi na mtu anapataje faida? Vitu hivyo na vingine vingi kuhusiana na hisa tunakwenda kuvizungumza hapa, tunakwenda kujuza hapa mtazamaji wa Africa TV ukapate kustafidi kuhusiana na hisa. Lakini pia baadaye baadaye kama ambavyo huwa inakuwa kawaida, unapata fursa pia ya kuweza kutupigia simu kushiriki nasi mubashara kabisa katika studio zetu za Africa TV. Nimemtambulisha brother Idris na nimekujuza mtazamaji kwamba tunakwenda kuzungumzia hisa ni nini? Kitu gani kinahusiana na hisa? Mtu anaposikia hisa anaona nini? Lakini unaweza ukaangalia hapa kwenye TV yangu inaonyesha hisa, lakini pia imeonyesha fedha, kwamba hisa inahusiana na pesa.
Of course, ndio.
Inaweza ikawa tofauti na pesa,
Haiwezekani.
lazima iwe pesa.
Hisa lazima inahusiana na fedha.
Basi tuanzie hapo, hisa ni nini?
Okay, hisa kwa tafsiri halisi tunasema ni unit of capital. Hisa ni sehemu ya mtaji. Unapoanza biashara aina yoyote, iwe ni kampuni au biashara ndogo, ingawaje hisa zinatumika sana katika kampuni. Kinachofanyika, ule mtaji mkubwa wa kampuni yako tunasema unatakiwa ugawe katika namba za hisa. Kwa maana mtaji wako unakuwa unawakilishwa na namba. Kwa maana hisa yenyewe ni namba inayowakilisha fedha.
Hisa ni namba inayowakilisha fedha.
Inawakilisha fedha. Mfano labda wewe umeonyesha kampuni ambayo ina mtaji wa milioni 10, tunasema hiyo ni authorized capital, kwa maana ya thamani halisi ya kampuni yako kipindi ambapo umesajili kampuni yako. Kwa milioni 10 inabidi uigawe kwa namba, ibadi useme hii kampuni yangu ina hisa ngapi. Kwa mfano labda tuassume unataka uwe na hisa moja thamani yake ni shilingi 1000. Kwa ukichukua milioni 10 ukigawanya kwa shilingi 1000 utapata takriban hapo roughly kama 10,000. Kwa maana kutoka kampuni yako ina hisa 10,000. Kwa maana zile hisa 10,000 zinawakilisha Milioni 10, lakini kila hisa moja inawakilisha shilingi 1,000.
Hisa 10,000. 1000. Unajua watu wengi wamekuwa wakisikia, mtu akisikia kuhusiana na hisa anahisi labda ni mtu fulani amechukua pesa zake ameenda kuweka. Sivyo hivyo. Ni hisa. Umesema kwamba ugawe pesa zako katika namba.
Ndio.
Hiyo ndio inakuwa hisa.
Okay. Anayegawa pesa katika namba ni kampuni.
Ni kampuni.
Yeye ambaye ameisha kampuni ana huo mtaji wake. Ila kampuni kinachofuata huwa kampuni wanaziuza hizo hisa kwenye, I mean, kwa public, kwa watu, kwa jamii. Kwa sababu kampuni ziko za aina mbili. Kuna kampuni ambayo tunaita ni public company na kuna kampuni ambayo ni private. Lakini kampuni zote mbili hizi zinaweza kukuza ule mtaji kwa kupitia hela za watu wengine. Kwa maana lengo la kuzivunja ile fedha kuja kwenye namba ili mradi waweze kuwauzia watu ambao wanataka kuwekeza katika hiyo kampuni.
Kwa hiyo tukizivunja na tusipoziuza kwa watu wengine bado haijawa hisa.
Ndiyo manake.
Kwa hiyo ili iwe hisa ni lazima tuiuze kwa watu.
Ndiyo manake. Sawa sawa.
Sawa, kitu kimoja kizuri sana ambacho pengine kinawapata kuwanufaisha matajiri wengi sana watazamaji, mtazamaji wa Africa TV, ukisikiliza matajiri wengi sana, miongoni mwa vyanzo ama sababu ambazo zinawafanya waendelee kuwa matajiri, utasikia ana hisa sehemu fulani, kuna sehemu fulani amewekeza hisa na hisa asilimia kadhaa na vitu vingine kama hivyo, ndivyo ambavyo vinawafanya watu wengi sana waweze kunufaika. Mimi huwa najiuliza swali kubwa sana, Idris, unapataje faida kwenye hisa ama kuwekeza kupitia hisa?
Ndio.
Unapataje faida?
Okay, sawa. Kwenye hisa ni kama vile biashara zingine. Ila kinachofanyika kwenye hisa, unachukua fedha zako unaenda kuziwekeza kwenye kampuni ya mtu mwingine. Na hisa pia zimegawanyika. Kwa maana kuna aina tofauti za hisa. Kuna zile tunaita ordinary hisa, ordinary share, kuna zile tunaita preference share. Umeona? Lakini pia katika hizo hisa pia zimegawanyika, kuna zingine ni redeemable na zingine irredeemable. Kuna zile ambazo ukinunua baadaye kampuni itakuja kununua tena kwako. Kuna zingine ukinunua kampuni ije kununua labda uuze kwa mtu mwingine. Sasa mtu anapataje faida? Tunasema kuna aina mbili za hisa kuu. Kuna moja inaitwa ordinary share. Kwenye ordinary share hapa ni kwa maana ya kampuni inakuwa na wale waanzilishi. Kwa hiyo maana wale waanzilishi ndio ambao wanakuwa wanazimiliki zile hisa za ordinary share. Okay? Kwa maana yake hisa za ordinary share ni zile hisa ambazo faida wanaipata wale wamiliki wa kampuni. Lakini hisa za preference ndio zile ambazo mara nyingi huwa zinauzwa kwa watu wengine. Sasa watu wanapataje faida? Hela wanaipata faida ni ile tunasema gawio, kitaalamu inaitwa dividend.
Gawio tutakuja kulizungumza pia tujue na lenyewe ni kitu gani hicho.
Gawio. Exactly. Kwa kampuni kila mwaka inapotengeneza faida, ile faida ndiyo anakuwa anagawa yule mtu ambaye anamiliki hisa kulingana na asilimia tunasema za hisa anazomiliki. Na inakuwa fixed. Nikisema fixed maana yake inakuwa kiwango maalum. Kwa mfano, ili tuelewane kidogo, bila mifano hatuwezi kwenda sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Mtu amenunua hisa za milioni 1.
Kwa mfano
Kwa mfano, na ukinunua hisa milioni 1 wanasema kampuni labda wanasema return yako, return ni kile ambacho utakuwa unalipwa na kampuni ndani ya miezi 6, labda tunaita interest kitaalamu. Ni shilingi tuassume ni asilimia 15.
15.
Exactly. Kwa hiyo it means kila baada ya miezi 6 watakuwa wanalipa asilimia 15 ya fedha yako ambayo umewekeza kwenye kampuni ambayo ni milioni 1, ambayo asilimia 15 itakuja kama shilingi 150,000. Kwa hiyo it means kila baada ya miezi 6 utalipa 150,000.
Kila baada ya miezi 6
Kwa maana ndani ya mwaka mzima utakuwa umelipa shilingi 300,000 kulingana na milioni 1 ambayo umewekeza katika nini?
300,000.
Kampuni.
Kwa hiyo ili uweze kupata faida kubwa kwenye hisa ama uwekezaji wa hisa, lazima uwe umewekeza pesa kubwa pia.
Yes.
Na kikubwa hasa ambacho kinakupa wewe faida, wewe mwekezaji, ni faida ambayo inaingia katika kampuni.
Ndio.
Ina maana ile faida, swali langu liko hapa, faida ambayo inapatikana katika kampuni wanaigawa kulingana na mtu alivyowekeza, ndio wanaigawa, wanaitoa ile faida, ama inakuwa tofauti na hivyo?
Okay, sawa sawa. Kampuni inagawa faida kama nilivyosema kulingana na asilimia za interest. Asilimia ya fedha ambayo umewekeza. Inaweza kuwa asilimia 10, 15, 30. Kwa hiyo kama umewekeza fedha nyingi, haijalishi kampuni imepata faida kiasi gani. Kampuni inaweza kupata faida milioni 500, lakini wewe umewekeza hisa yenye thamani ya milioni 1. Kwa hiyo maana yake bado utalipwa shilingi 150,000 vile vile.
Na 50 vile vile, hata kama faida ya kampuni imepata faida kubwa.
Hata kama ni bilioni 1, wewe bado utalipwa asilimia 15 ya fedha uliyowekeza. Kwa hiyo pia kwenye soko la hisa au kwenye uwekezaji wa hisa, ili upate fedha nyingi, ni lazima uwe tunasema umewekeza pia fedha nyingi katika kampuni.
Sawa sawa. Fedha nyingi.
Bila hivyo unaweza ukajikuta unapata fedha ya kawaida na unakuwa sio mwekezaji ambaye mwenye mafanikio.
Umezungumzia kuhusu gawio. Gawio ni nini?
Okay, kitaalamu inaitwa dividend. Gawio ndio ile faida kuu ambayo kampuni inaitengeneza, I mean, tunasema at the end of financial period, mwishoni mwa kipindi cha biashara. Kwa hiyo kila mwishoni mwa kipindi cha biashara kampuni huwa inajiassess, inajitathmini imefanya faida kiasi gani na hasara kiasi gani. Ile faida ambayo inapatikana ndiyo tunaita gawio. I mean, tunaita dividend.
Dividend.
Sasa katika ile dividend sasa ndio wanaanza kugawa kwa wale mashareholders, wale wanahisa ambao wamewekeza.
Kulingana na faida ambayo kampuni imeipata.
ambayo imepatikana. Lakini wewe shareholders utalipwa kulingana na asilimia ulizokuwa umewekeza kutokana na mtaji wako, tunaita nominal value. Kwa maana kama hisa zako ni 10,000 lakini thamani ya fedha ni shilingi milioni 1, kwa maana utalipwa asilimia 15 za milioni 1. Kama tulivyosema la kwanza, tarudi huko huko, hata kama hiyo bilioni 2, bilioni ngapi, bado utalipwa asilimia ya ile fedha yako.
Wanagawaje asilimia? Mfano mtu ameweka milioni 1, amesema kwamba anaweza akalipwa akapata faida ya asilimia 15 ya pesa ambayo amewekeza.
Okay.
Tunagawaje kwamba hizi ni kwa sababu mtu ameweka milioni 1, tuna faida ikitokea tunampa asilimia 15.
Ndio. Okay.
Tunaigawa vipi?
Okay, sawa. Kwanza katika biashara yote kuna kitu tunakiita markup na margin, isipokuwa sitakizungumzia sana sababu kimekaa sana kwenye biashara. Markup ni asilimia ambazo tunaziongezea katika gharama kitu chochote kile, imagine tuweze kupata selling price, tupate ile bei ya kuuzia. Kwa katika biashara kuna watu ambao ni wataalamu, accountant ambao wanaisaidia kampuni kuweka kiwango sawa sawa cha faida imadi kisije kikaigharimu kampuni. Lakini kubwa zaidi kinachofanyika, kampuni wanaweka asilimia ambayo wao watapata faida zaidi bila kujiathiri wao, kwa sababu wanaweza kaka asilimia kubwa alafu wewe ukawa unafaidika kuliko wanafaidika wao.
Kuliko wanafaidika wao.
Kwa wanachohakikisha kwamba asilimia wanayoiweka lazima iwe ndogo kuliko asilimia amini kuliko ambavyo unapata. Na tunasema rational business people, watu wote ambao wanafanya biashara, ambao wanafahamu biashara, huwa rational huwa ni kuanzia asilimia 25 kushuka chini. Kwa hiyo it means asilimia 25 kushuka chini ndio tuna assume kama vile faida. Hata mimi kwa mfano nikiwa mfanya biashara nimenunua kitu shilingi 5,000, naongezea asilimia 25 ya kile kitu, maana labda 7,500 ndio exactly.
Asilimia 25. 7,500 tukiuza hivi.
Kwa hiyo kama umetoa shilingi milioni 1, tunasema huyu tunamuongezea asilimia 18. Tunamuongezea asilimia 20, sababu kitaalamu hiyo ni markup. Kwa markup inakuwa salama kwa yule mwekezaji ama mfanya biashara na sio salama kwa mteja ama yule mwekezaji.
Sawa. Sasa kabla sijarudi kwako Idris, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo sisi tunapata kukujuza hapa kuhusiana na hisa. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kufahamu kuhusiana na uwekezaji huu wa hisa kwa sababu wamesikia labda pengine kuna rumors ambazo zinaendelea huko. Kuna watu wametajirika kwa sababu ya uwekezaji wa hisa, na ni kweli ndivyo hivyo, watu wengi sana wanapata kunufaika na kufaidika kuhusiana na uwekezaji wa hisa. Idris ameweza kutujuza vizuri kabisa, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi hayo, ndio maana anaweza kuzungumza kwa uzuri kabisa. Unaweza ukachukua pesa zako ukawekeza sehemu afu ukakaa nyumbani ukatulia tu, na baada ya muda pesa zikaweza zikaingia, maisha yakaenda kwa uzuri kabisa. Lakini hiyo ikiwa ni kama kampuni imeingiza faida, kampuni ikapata hasara. Mimi nimewekeza sehemu, nimewekeza labda kwa mfano ina hisa Africa TV, ikapata hasara.
Okay, sawa sawa. Okay, inatokea. Inatokea muda mwingine kampuni inapata hasara. Lakini sasa mtu anaweza vipi kujikwamua kutokana na hasara inapata kampuni? Zile hisa zinagawanyika kwenye sehemu mbili. Okay? Kuna hisa moja tunaita ni cumulative preference share na kuna hisa nyingine inaitwa non cumulative. Na hizi huwa zina bei tofauti. Cumulative maana yake kama ikitokea kampuni imepata hasara. Sawa sawa? Kama ilibidi mwaka huu ulipo shilingi 500,000 kama sehemu ya gawio lako kulingana na zile asilimia zetu. Kampuni ikipata hasara hautalipa kwa sababu hawana sehemu ya kukulipa. Isipokuwa ile faida yako wataiaccumulate, wataikusanya. Tukienda mwakani kampuni ikipata faida, wanachokifanya wanakulipa mara mbili.
Kwa mimi nitawadai, pesa yangu itabaki kuwa pale pale.
Exactly, unakuwa unawadai pale pale. Kwa hiyo mwaka unaokuja utalipa mara mbili, utalipa 500,000 mwaka jana ambao hujalipwa na 500,000 mwaka huu. Lakini kwa hisa ambazo zina sifa ya cumulative. Lakini kuna hisa zingine ambazo ni cheap zinakuwa ni non cumulative. Maana yake ni kwamba kampuni ikipata hasara hupati kitu. Kwa hiyo maana yake na wewe unakuwa umepata hasara. Ila mpaka mwakani ikipata faida na wewe unapata faida. Kwa hiyo maana yake ni lazima pia unapoenda kununua hisa lazima ujue unanunua hisa aina gani, ni cumulative au non cumulative, ili mradi iweze kukusaidia kipindi ambacho umepata hasara, ujue unajikwamua vipi, kwa sababu ni kawaida unaweza kuwekeza pesa katika kampuni, lakini kampuni ikatokea miaka mitatu ikapata hasara. Ni kawaida sana. Kwa mfano kampuni ya Uber imeanzishwa mwaka 2009 mpaka sasa hivi Uber imetengeneza hasara tupu zaidi ya jumla ya trilioni 1.5. Ni hasara tangia imeanza. Kwa hiyo kama kuna watu wamewekeza katika kampuni ya Uber kwenye ule mlegeo mjengo wa non cumulative, maana yake watu ni hasara kwa miaka yote.
Hasara kwa miaka yote
Exactly. Wakati kwa mtu ambaye ameweka kwa non cumulative bado wanategemea ikifika wakati kampuni ikianza kutengeneza fedha, yale madeni yao yote, zile faida zao zote watalipwa.
zitalipwa.
Exactly.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo sisi tunapata kustafidi hapa kama ambavyo na nimekujuza hapo awali kuhusiana na hisa. Soko la hisa linafanyaje kazi, uwekezaji wa hisa unaendaje, mtu anawezaje kupata faida, lakini pia ikitokea kampuni imeweza kupata hasara inakuwaje? Kuna aina ngapi za hisa na vitu vingine kama hivyo. Idris Njelu anapata kutuelekeza hapa kwa uzuri kabisa. Hivi sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi, alafu tutarejea, na tukirejea pia huwa ni wasaa mzuri wa kuweza kushirikiana nasi mtazamaji wa Africa TV hapa kwa kuweza kupiga simu mubashara kabisa na unaungana nasi tukapate wadhamini kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa Africa TV, tumeweza kurejea tena, tuko hapa tunaweza kustafidi na kukujuza katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, kuhusiana na hisa. Je Wajua hisa ni nini na zinafanyaje kazi? Tuko hapa, niko na Idris Njelu. Tunaweza kustafidi kidogo kuweza kudadavua kuhusiana na hisa inafanyaje kazi na vitu vingine kama hivyo. Mwisho kabisa kabla hatujakwenda kupata mapumziko mafupi, nilimuuliza Idris kwamba inakuwaje kwamba kampuni ikifilisika, na akaweza kunijibu kwamba kuna aina mbili ukataja, kuna cumulative na non accumulative, kwamba unaweza ukapata faida ama ukapata pesa yako hata kama ni ya miaka mitatu, ikiwa kama kampuni ilikuwa ikiingiza hasara, baadaye ikirudi unaweza ukapata faida zako.
Yes. Ndio.
Sasa kampuni sio tu kufilisika, maana yake imeshindwa kabisa kujiendesha, kampuni imekufa kwa mfano, imetokea hivyo.
Okay.
Sasa mimi niliwekeza pesa zangu, na uwezo wa kupata pesa zangu ama ndo tayari nakuwa nimepata hasara?
Okay, sawa sawa. Katika dunia nzima ya uwekezaji kuna sheria ambazo zinawalinda wale tunasema shareholders, wanahisa, wale watu ambao wananunua zile hisa.
Mm. Mm.
Na moja ya sheria, kuna sheria tunaita za dissolution of company ama liquidation. Kampuni pale ambapo hisa ina stop operation. Kuna sababu nyingi sana kampuni kama imevunja sheria ikabidi isimame. Sana kampuni kama imetengeneza na hasara, ama muda mwingine huenda lile lengo mama la kuanzisha kampuni ikawa limeshatimia tayari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kampuni sasa tuassume imefilisika. Huo ni mfano halisi. Mimi ambaye nimewekeza milioni 10, milioni 50, naweza vipi kuwa salama?
Mm. Mm-hmm. Na napata pesa zangu.
Okay? Okay, hii kesi inakuwa tofauti. Kuna kampuni za aina mbili. Kuna mbali na public na limited, lakini bado kampuni hizi zinaweza kuwa katika mfumo tunasema wa unlimited na limited.
Mm.
Ikiwa limited company, maana yake ni kwamba vitu vya kampuni kama ni jengo, kama ni magari, kama ni nyumba vinaruhusiwa kuuzwa baada ya kampuni kuonekana kuwa imefilisika, ili mradi waweze kulipwa fedha wale wanahisa ambao walikuwa wamewekeza katika hiyo kampuni.
Ongeza kampuni.
Vitu vya kampuni, kama kampuni ikiwa limited, ndio maana kampuni nyingi ni limited.
Mm. Mm.
Unaona hata Mo Dewji kampuni yake MeTL ni limited, hata Bakhresa ni limited. Moja ya faida ni hiyo, una escape, unajiokoa. Lakini kampuni pia inaweza ikawa unlimited. Kampuni ikiwa unlimited, maana yake ni kwamba kama imefilisika na kuna wanahisa wameweka fedha zao, kampuni sio tu inauza vitu vyake, vinaweza kuuzwa mpaka vitu vya wale tunaita wale mafounder, wale owners.
Kwa hiyo pia na wenyewe inakuwa imekula kwao.
Imekula kwao na wao wenyewe, kama wana nyumba binafsi, kama wana fedha binafsi, kama wana mali binafsi, zinauzwa kwa lengo la kuwalipa hawa shareholders, wanahisa ambao wamewekeza katika hiyo kampuni yao.
Kwa hiyo hii kitu ina pande mbili.
Yes, ina pande mbili.
Kuna sehemu unaweza kupata faida, kuna sehemu unaweza kupata hasara.
Of course, na ndio maana huwa ni lazima watu wapate elimu na maarifa ya uwekezaji, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana mtu akawa ameingia hakujua hii kampuni ni ya namna gani. Okay, akaamua kuwekeza tu kichwa kichwa bila kujua amenunua hisa za aina gani, bila kujua hii kampuni ni limited ama unlimited, imadi ajui namna gani anaweza kuwa yuko salama zaidi.
Ndio kitu cha msingi sana ambacho Idris ameweza kukufahamisha hapa. Ndio maana inahitajika watu kuweza kupata elimu kabla ya kuingia katika uwekezaji wa hisa, na ndio maana basi leo Africa TV katika Je Wajua tukakuletea elimu hii kuhusiana na hisa, uweze kufahamu inafanyaje kazi na vitu vingine kama hivyo, ili ikawe faida kwako. Kama unahitaji kwenda kuwekeza, basi uepuke kuweza kupata hasara ama kwenda kuwekeza kibubusa bila kuwa na elimu. Elimu hii ya hisa hauipati pengine popote zaidi ya hapa Africa TV katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua. Kwa nini watu wanauza hisa, Idris? Yaani kwa nini kampuni inauza hisa?
Okay.
Unasikia kampuni, juzi nimepata kusikia kuna kampuni kwa inauza hisa zake kwa shilingi 5,000. Nikatamani sana kusema niende nikanunue zile hisa, lakini nikasema hapana, kabla ya kufanya hivyo kwanza nimtafute Idris aweze kunifahamisha kuhusiana na hisa, alafu nitafanya hivyo.
Okay. Yani kampuni sio lazima iuze hisa. Haswa kwa kampuni ambazo tunasema ni private. Private company.
Yeah.
Private company ni kampuni ambazo zinaanzishwa na watu wawili ambazo zinakuwa na maximum ya watu 50. Ikiwa kampuni private, it means kwamba wewe umejiridhisha kwamba una uwezo wa kuihudumia kampuni yako wewe mwenyewe. Yaani malengo ya kampuni yako ndani ya uwezo wako kifedha.
Unaweza ukasimama mwenyewe ukaanzisha kampuni yako?
Inawezekana, lakini kisheria ni lazima kama ni private lazima muwe wawili. Ma director, board of director lazima pengine labda wewe na mkeo, wewe na mwanao, wewe na rafiki yako na ndugu yako, lazima iwe wawili kwa kampuni ambayo ni private.
Na mkishakuwa wawili maana yake pale utagawa kwamba yeye ana hisa kadhaa na mimi nina hisa kadhaa.
Naam, according to kulingana na kile kiwango cha fedha mtaji wa kampuni ambao mmesema milioni 50, milioni ngapi, kwa mtagawanya kwa kiwango cha hisa. Sio lazima iwe sawa sawa, lakini unaweza ukazigawa kama kila mmoja lazima apate hisa, ndio maana lazima muwe watu wawili. Kwa hiyo kwa upande wa kampuni ambayo ni public, kwa upande wa kampuni ambayo ni public tunasema yenyewe huwa inaanzia watu 7. Inaanzia watu 7 mpaka inaweza to infinity, kwa maana yake huwa haina mwisho.
Haina mwisho.
Kwa kampuni ya public ni lazima iuze hisa. Iuze hisa kwa nini? Inauza hisa kwa sababu ili mradi iweze ku raise fund, iweze kukuza, mtaji wake, mradi iweze kwa sababu kampuni nyingi zinapoanzishwa sio lazima uwe na fedha nje ya kampuni.
Mtaji wake.
Unaanzisha kampuni kwa sababu una wazo, kwa sababu una idea, una jambo ambalo unadhani litaenda kusaidia jamii. Wawekezaji wanakuja baada ya kuvutiwa na wazo lako la uwekezaji.
Na wazo lako.
Kwa maana kwenye kampuni ya public ndio unaruhusiwa kuuza hisa kwenye jamii. Kwa ukiuza hisa kwenye jamii, kinachotokea watu wananunua zile hisa, wananunua ili wakupe wewe mtaji sasa wa kuweza kutekeleza lile wazo lako. Kwa kampuni lazima sana iuze hisa ili iweze kufanya kukuza ule mtaji wake. Na wakati mwingine hata private company mambo yakiwa yanawazidia, ameanzisha kampuni yake vizuri, lakini sasa inafika wakati unakuta mtaji wake umekwisha na bado ana malengo makubwa zaidi. Muda mwingine tunasema kwa kitu inaitwa go public. Go public maana yake inafanya ile kampuni anaiconvert, anaibadilisha ile kampuni kutoka kwa private company na kuja kwa public company.
Kwa public company.
Alifanya hii hata mtu mmoja anaitwa Elon Musk katika kampuni yake Tesla. Mara kwanza Tesla ilikuwa ni personal company, ilikuwa ni private company. Kuna wakati ilifika bwana Elon Musk alikuwa na mambo magumu sana kwa sababu ana kampuni mbili, ana Tesla na ana SpaceX. Sasa akaona katika hizi kampuni mbili ipi niache ama ipi niendelee nayo? Akaona lazima niendelee nazo zote. Lakini sasa nawezaje kuzisaidia kwa sababu zote ni private company? Akaona bora I go public kwa kampuni ya Tesla. Kampuni ya Tesla ni ile ambayo inatengeneza magari ya umeme kule nchini Marekani. Kwa hiyo alivyo go public maana yake ni nini? Ile kampuni ikawa ya public na watu wakaanza kununua hisa. Watu waliponunua hisa, maana ile kampuni ikaweza kutengeneza fedha ya kuweza kufacilitate na kufinance, kuwezesha ile miradi yote ambayo walikuwa wanaitaka waiwezeshe. Na mpaka leo ni Tesla ni kampuni kubwa na imeweza kwenda viwango vya juu sana.
Okay, sawa. Hilo nadhani limekaa vizuri sana. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nikuulize Idris. Kuna wakati huwa tunasikia mtu anauza hisa zake.
Ndio.
Miaka kadhaa nyuma kabla ya marehemu alikuwa anaitwa Ali Mufuruki.
Ndio.
Miongoni mwa matajiri ama mataikuni wakubwa katika masuala ya kibiashara nchini Tanzania alikuwa yule bwana wa kuitwa Ali Mufuruki. Aliuza hisa zake kutoka katika mtandao fulani hivi wa mawasiliano wa simu. Ile mtu ukisikia kwamba huyu mtu anauza hisa zake kutoka kwake kwenda kwa mtu mwingine, maana yake anauza kile kiasi ambacho alichokuwa amewekeza yeye, ama inakuwa vipi?
Okay. Maanake hiyo tunaita transferability. Transferability maana ni uwezo wa hisa kuhama kutoka kwa mmiliki mmoja kwenda kwa mmiliki mwingine. Na hiyo inaruhusiwa sana katika hizi public company. Kwa kama mimi nimenunua katika kampuni A na hii kampuni nimeona haifanyi vizuri au nimeona biashara ya kuwekeza kwenye hisa hainilipi, kwa na uhuru wa zile hisa kumuuzia mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Lakini labda mwingine labda huenda nimepata dharura.
Nilipata dharura kiasi kwamba naona hii fedha nahitaji ambayo nimewekeza huku, siwezi kuendelea zaidi, kwa maana nauza kwa mtu mwingine.
Nahitaji ile pesa.
Na mtu anauza wapi? Sehemu pekee ambayo mtu anaweza akauza ni kwenye tunaita DSE, Dar Stock of Exchange, kwenye soko la hisa hapa Dar es Salaam.
Yeah. Tutakuja kulizungumzia hilo kwa undani pia zaidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kule ndio mtu ambaye anaenda kuuza hisa zake ili mradi aweze kupata hiyo fund yake, maana anahamisha ile mamlaka ya umiliki, ile rights zote anahamishiwa mtu mwingine. Tunasema kile kinaitwa negotiable.
Kwa hiyo unachukua pesa yako ambayo ulikuwa umeiwekeza, lakini umiliki ama uwezo wa kuweza kukaa kwenye bodi kama tulivyosema mwanzo unaenda kwa mtu mwingine.
Ndio. Sio hela yako yote uliowekeza. Muda mwingine inaweza kubidi uuze kwa hasara.
Uuze kwa hasara.
Uuze kwa hasara hiyo.
Unaweza kuuza kwa faida pia, let's be positive. Unaweza kuuza kwa faida pia.
Inatokea labda hiyo kampuni na ina thamani sana. Kwa sababu hisa inaweza ikauzwa tunasema at face value. At face value maana yake ni katika kiwango cha bei halisi. Lakini pia hisa inaweza pia ikauzwa at premium. At premium maana yake inakuwa hisa ikiwa na tozo, ikiwa na nyongeza ya juu, imadi upate faida zaidi. Kwa maana ukiuza kwa faida zaidi maana yake ni kwamba nauza kwa faida, badala ya mimi nilinunua shilingi 1000 hisa moja. Wewe umekuja unataka nawe kununua katika hisa katika kampuni ambayo nimewekeza. Kwa naweza nikakuuzia shilingi 1500 kwa hisa moja. Naweza nikauza zote ama naweza nikakupunguzia.
Faida hiyo sasa haingii katika kampuni. Faida hiyo inaingia kwa mwekezaji yule ambaye alinunua hisa zile awali mwanzo kabisa.
Naam, hiyo ni faida ya yule ambaye anauza hizo hisa. Yule shareholder, yule mmiliki wa zile hisa ambaye anauza, ndio faida hiyo inaingia kwake.
Naam, mtazamaji, ndivyo hivyo. Mimi naendelea kufurahia hapa kupata elimu hii bora kabisa kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji kwa njia ya hisa. Wewe pia naamini mtazamaji wangu Africa TV unapata kuweza kunufaika na kustafidi kuhusiana na kipengele hiki ama mada hii ya hisa. Ni moja kati ya vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Wafanyabiashara wengi sana wametoboa kupitia njia hii ya hisa. Sasa hivi makampuni mengi sana ambayo unayaona mjini sio kampuni ambayo inakuwa inamilikiwa na mtu mmoja. Utasikia kuna mtu ana hisa asilimia kadhaa katika kampuni ile, wanakuwepo zaidi ya watu watatu wanne ambao wanakuwa wameweza kuwekeza. Sasa sisi tunakujuza hapa ili ukitaka pia wewe kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanzisha kitu chako. Sio lazima uanzishe peke yako, mnaweza mkajichanga watu wawili watatu mkaanzisha kitu chenu na mkagawana hisa. Hivi sasa napata wasaa pia kuweza kuruhusu simu za mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa. Nambari za simu utapata kuziona kwenye runinga yako. Wewe pia una nafasi ya kuweza kutupigia simu mubashara kabisa, ukashiriki nasi, ukaweza kustafidi pia kwa kuuliza swali ama kuweza kutoa maoni yoyote kuhusiana na hisa. Bado tunaye Idris Njelu, tunaendelea sisi kudadavua kuhusiana na hisa na vitu vingine kama hivyo. Mwanzo kabisa pale wakati tunazungumza ulisema kuna aina za hisa.
Ndio.
Kuna aina mbili za hisa.
Ndio.
Aina gani nzuri ya mtu ya kawaida ambaye anayetazama pengine hivi sasa ni mtu wa hali ya chini anatamani kuweza kuwekeza ama anatamani kwenda kununua hisa sehemu fulani? Aina gani ni nzuri ya hisa ambayo mtu anaweza akaiendea akawekeza pesa yake?
Okay, niongee ukweli kwanza, katika kununua hisa huwa mchezo hauanzii kwenye kununua hisa. Okay? Kuna hatua nne za muhimu lazima mtu azijue kabla hata kuifikia hiyo hisa yenyewe.
Hatua nne muhimu.
Hatua nne muhimu mwanzo.
Wow, hizo tupe hizo, mimi na mtazamaji wangu tunazihitaji sana.
Kabla kwa sababu hatua ya kwanza tunasema ni lazima tunasema ujue kampuni yenyewe imesajiliwa kisawasawa ama haijasajiliwa. Zipo kampuni tunasema ni scam.
Cha msingi sana hicho.
Maana ni kampuni ambazo za matapeli. Unaambiwa kampuni pengine iko nchi ya Uganda ama iko nchi ya South Africa, hapa hata Tanzania haipo. Alafu enda kununua hisa katika hiyo kampuni. Ni lazima ujiridhishe kwamba mamlaka husika, vyombo vya dola, nchi husika, hii kampuni iko authorized kufanya operation katika hiyo kampuni. Ziko kampuni nyingi zinakuja hapa zikiwa zina usajili wa feki. Mwisho wa siku hata hiyo hisa ambayo umenunua inakuwa haina maana.
Kwa watu wanapigwa sana kwa njia hiyo.
Mno mno mno. Unapiga sana.
Bana, tuwe makini
Unaona? Hatua ya pili ni tunasema ni lazima ujue nature of the business.
Yeah.
Aina ya biashara ambayo hiyo kampuni inaifanya. Sio tu kwa sababu hiyo kampuni ina faida nzuri, lakini pia ujue aina ya biashara.
Okay.
Kwa mfano, labda kuna mwingine yeye ni muumini sana, hawezi kuwekeza kwenye kampuni ambayo inauza vileo.
Yeah.
Shafa mzuri hapo. Kwa ukienda kuwekeza kwenye kampuni ambayo inauza vileo utakuwa umeingiliana na imani yako.
Na imani yako.
Labda mwingine labda ni kampuni imewekeza katika masuala ya kilimo, lakini mtu mwingine anafahamu jinsi masuala ya kilimo mvua haitarajiki. Kwa hiyo maana huwezi kuweka katika kilimo wala unajua mvua haitarajiki. Kwa maana lazima ujue aina gani ya biashara. Uwekeze kwenye biashara ambayo unaiamini, ambayo wewe una mapenzi nayo. Hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuifuatilia na kuisimamia. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, labda tunasema tunaangalia financial report. Unaangalia hii kampuni kwa miaka mitatu nyuma iliyopita, hii kampuni imeweza kutengeneza faida kiwango gani? Faida inakusaidia kuweza kujua kwamba ina uwezo kampuni wa kulipa hiyo dividend ama haina uwezo. Kama kampuni miaka mitatu yote iliyopita imetengeneza faida milioni 500, milioni 200, bilioni 1. Kwa hiyo it means inakuwa sure, inakuambia kwamba hisa zako ziko salama na kampuni ina uwezo wa kukulipa.
Hiyo ni hatua ya nne. Na hatua ya tano na ya mwisho tunasema lazima uangalie, tunasema reputation of the CEO. Yaani tunasema wasifu za wale wamiliki wa hiyo kampuni.
Waanzilishi wa hiyo kampuni.
Waanzilishi wa kampuni ni very important. Yaani ni kitu cha muhimu sana kwa sababu wako waanzilishi ambao ni wajanja wajanja, wako waanzilishi ambao hawaaminiki, wana madeni kila kona. Unatoa hela yako kwa sababu ya kununua hisa, wewe unachukua hela yako unaenda kulipa madeni ambayo unadaiwa benki. Alafu lile lengo ambalo unalikusudia linakuwa halifanyi kazi.
Inakuwa ilifanya kazi.
Kwa maana hizi ndio hatua hizo nne muhimu ambazo mtu abidi azipitie kabla ya kusema ni aina gani ya hisa ambayo tunaenda kuinunua. Sasa tukisema ni aina gani ya hisa ambayo unaenda kuinunua, okay? Kwa urahisi zaidi hisa ya ordinary share. Ordinary share ni nzuri zaidi, lakini ordinary share inawahusu sana wale ma co-founder, wale ma owners ambao wameanzilisha mwanzoni. Kwa sababu wenyewe ordinary share wanagawana gawio lote lililobakia baada ya ile faida ndogo ndogo kutolewa kwa wale wamiliki wengine wa hisa.
Kwa hiyo wale wanachukua kitu kikubwa zaidi.
Kabisa.
Na ni kwa sababu tu wenyewe ni waanzilishi toka awali.
Naam, ndio wanapata hiyo privilege, wanapata hiyo kipaumbele. Kwa hiyo kama kampuni imeingiza bilioni 1, inawezekana baada ya kutoa matumizi yote na malipo yote ya wamiliki wengine wa hisa pekee kabakia milioni 500. Wao walio wanagawana wote sawa kwa sawa.
Kwa hiyo hiyo sasa hatuigawi kwa asilimia kama tulivyoigawa kwa wale mwanzo awali. Kwa sababu wale mwanzo awali tulisema kama kawekeza milioni 1 maana tunampa labda asilimia 15 kulingana na pesa ambayo aliiweka.
Naam.
Sasa imepatikana faida kubwa kwa hawa ordinary share ambao umewasema hivyo ama waanzilishi.
Ndio. Ndio.
Maana yake wenyewe hawagawani kwa asilimia, wanagawana kulingana na faida iliyopatikana.
Wao wanagawana kulingana na faida iliyopatikana, lakini pia wanagawana pia kulingana na mchango katika kampuni, wanagawana pia kulingana na kiwango cha fedha ambacho mtu amekiongeza. Wao namna wanavyogawana sio kwa asilimia, ila kuna namna nyingine, mtu mwingine anahusika sana katika kampuni, mwingine ndo alitoa wazo la kampuni, mwingine pengine ndo ametoa mchango mkubwa katika kampuni, kwa maana mgao wao unaenda kwa namna hiyo na sio kwa mfumo wa asilimia. Lakini hii ni ngumu mpaka pengine ubahatike huo katika wazo la kampuni pia inaanzishwa. Preference share inaweza kuwa nzuri, lakini lazima mtu ajue, tunasema cumulative preference share inaweza kuwa nzuri zaidi kwa sababu ile inakulinda hata kipindi kampuni inatengeneza hasara, wewe bado unakuwa uko salama, ile faida yako unakuwa umewekeza tu. Hata baada ya miaka mitatu kampuni ikianza kutengeneza faida, ile faida yako yote unalipa.
Faida yako inakuwepo. Lakini kwa wewe ambao uko kwenye board, kama kampuni ikipata hasara maana yake wewe pia unapata hasara.
Ndiyo maana yake moja kwa moja tena. Tena wewe hauna hata cumulative.
Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo, bado tuendelea kunufaika hapa kuhusiana na hisa, uwekezaji wa hisa na vitu vingine kama hivyo. Nimekujuza kwamba hivi sasa ni wasaa mzuri kabisa wewe kuweza kushiriki nasi kwa kuweza kutupigia simu mubashara kabisa hapa kwa kuweza kuuliza swali na kutoa maoni ama kushare kitu chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na hisa. Lengo ni kuhitaji kwamba watu wote wawe na ufahamu wa vitu hivi vidogo vidogo, kwa sababu ukitaka kufanikiwa katika nyanja yoyote, iwe ni biashara, iwe ni uwekezaji, kitu cha kwanza cha msingi ni maarifa. Na Africa TV sisi tumeamua kujitolea kukuletea maarifa, mtazamaji wa Africa TV, hapo sebuleni kwako kwenye runinga yako hivi sasa. Tumeweza kuhakikisha basi unakutafutia mtu ama mtaalamu ambaye anaweza kuzungumza vizuri kabisa kukuletea maarifa haya nyumbani huko ameweza kutulia kwa uzuri kabisa. Kikubwa tu wote mwisho wa siku tuendee ule ubilionea ambao wengi wamekuwa na utamani ama wengi wamekuwa wakiusikia, watu wengine wamekuwa wakiupata. Umesema kuna soko la uwekezaji la hisa nchini.
Ndio.
Soko hili lipo chini ya serikali.
Ya serikali.
Lenyewe linafanyaje kazi hasa kuhusiana ukihusianisha na hisa pia?
DSE. DSE manake ni the Stock of Exchange, manake pale zinauzwa bidhaa mbalimbali za fedha ambazo ndio kuna hisa, kuna bonds, kuna government stock, treasury bills, kuna aina mbalimbali za hisa, kuna debentures zinauzwa pale.
Yeah.
Kwa maana tukienda kwenye soko la fedha ama soko la stock, hatuzungumzii tu hisa za kampuni, kuna pia fedha zingine ambazo zinauzwa in term of document, katika mfumo wa document.
Kwa hiyo unaweza kwenda kununua hisa pale.
Unaweza kununua hisa.
Yaani siendi kwenye kampuni yoyote, naenda kwenye Dar Stock of Exchange, nasema nataka kununua hisa.
Ndio. Sawa sawa. Lazima kinachofanyika ni kwamba kuna vipindi viwili vya kuuza hisa. Kipindi cha kwanza kinaitwa IPO. IPO maanake ni initial public offering.
IPO.
Kipindi hiki ni kipindi ambacho kampuni yenyewe inaenda kwenye public kuuza moja kwa moja. Ndio kama juzi umesema kuna kampuni inauza hisa kwenye public, maana ile ni IPO kitaalamu.
Yeah. Yeah.
IPO faida yake ni moja tu. IPO maana yake wanauza hisa katika face value. Katika face value maana yake wanauza hisa katika bei halisi. Hata Vodacom walifanya hivyo mwaka jana.
Yeah.
Shafa mzuri. Lakini sasa katika IPO kama zile hisa ambazo wameziuza zimekuwa chini ya kiwango ambacho walitaka wauze. Kama unataka kuuza hisa 500, alafu akawa wameuza hisa 400, zimebakia hisa 100, zile hisa 100 zinapelekwa katika soko la DSE. Lakini kwenye DSE kitaalamu DSE tunaita ni secondary market. IPO kitaalamu tunaita ni primary market. Ni pale ambapo kampuni inauza moja kwa moja kwa watu.
Moja kwa moja kwa wananchi, yeah.
Exactly. Lakini secondary market ni pale ambapo unanunua kutoka kwa broker, sio kutoka kwa kampuni. Yaani broker ni yule dalali mtu kati. Sasa hapo ndio unanunua hisa katika at premium, katika ikiwa na tozo.
Unakuwa ununui ikiwa na bei halisi.
Kwa hiyo maana yake pale kama hisa mwanzo ilikuwa inauzwa 5,000, ikipelekwa kwenye Dar Stock of Exchange DSE inaweza ikauzwa kwa shilingi 7,000.
Ndio. Ndio. Inawezekana kabisa. Na ni kawaida.
Lakini faida yake utaipata sawa na yule ambaye alinunua awali, aliipata kule kutoka kwenye soko halisi akainunua kwa 5,000.
Ndio. 5,000
Unaweza kununua kwa 7,000 afu wote mkapata faida sawa.
moja, lakini tu wewe unakuwa umepigwa zaidi.
Unakuwa umepigwa zaidi. Kwa hiyo bora kununua hisa kutoka kwenye kampuni moja kwa moja.
Ni muhimu sana, lakini sasa kampuni huwa haiuzi hisa kila wakati. Kwa kampuni ina vipindi maalum inauza hisa zake.
Ya kuuza hisa zake.
Kwa maana yake unaweza ukawekeza fedha zako ukawa unasubiria hizo fursa za kampuni iuze hisa zake katika dirisha la awali IPO. Ukiona kampuni imeuza na kampuni ambayo unaiamini, sio kila kampuni.
Sio kila kampuni.
Tumesema zile hatua nne lazima uzingatie. Ukiona kampuni unaiamini, then una grab hiyo opportunity, unachukua hiyo fursa.
Idris, kuna mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa yuko nyumbani, pengine ni maisha ya kawaida kabisa, anatamani naye aingie katika mzunguko huu wa kuwekeza hisa. Kiwango cha kuanza kuwekeza hisa kiko determined kwamba ukiwa na kiwango kadhaa basi unaweza ukaanza kuwekeza hisa, ama ni kiwango gani halisi ambacho kimewekwa mtu anaweza akaanza kuwekeza hisa katika kampuni ama taasisi?
Okay, sawa. Kwa kifupi hakuna kiwango maalum. Isipokuwa tu ni kwamba kampuni inasema mimi nauza hisa moja 500, hisa moja 5,000. Kwa maana wewe utanunua namba ya za hisa kulingana na fedha uliyokuwa nayo. Kwa kama kampuni inauza hisa moja 10,000 na 100,000, maana utanunua hisa 10. Na kama unauza wanakulipa 10% kila baada ya miezi 6, it means utakuwa unapokea 10,000 kila baada ya miezi 6. Kwa maana ukiwa na mtaji mkubwa unajiweka katika nafasi nzuri zaidi. Ukiwa katika na mtaji mdogo unajiweka katika nafasi ndogo zaidi. Kwa kawaida huwa unanunua kiwango chochote kile, hata kuanzia 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Naam.
Sawa. Hii Dar Stock of Exchange tumesema iko chini ya serikali na yenyewe pia huwa inanunua hisa kutoka katika makampuni tofauti, ndio inauza kwa wananchi.
Exactly. Sawa. Ni kampuni ndio ambazo zinapeleka hisa pale. Pale wako registered brokers.
Kwa pale ni kampuni yenyewe ndio inapeleka hisa zao.
Inapeleka hisa pale baada ya kuona imeshauza kwenye dirisha la awali na ikaonekana kwamba bado kuna hisa tunabidi tuuze zaidi bado tufikie lile lengo la fedha tunataka tuikuze katika kampuni yetu. Kwa pale wanapeleka registered brokers, wale wa madalali ambao mtukati ambao tayari wameshasajiliwa rasmi. Kwa wale wanagewa ndio wanaziuza hisa za TBL, hisa za Vodacom, hisa za Tigo, hisa sijui za Jatu, hisa za kila aina ya kampuni. Kwa hiyo ukifika pale unasikiza unataka kununua hisa ya kampuni gani. Na mwisho wa siku ukishajua hisa ya kampuni gani, basi unaenda kwa huyo broker, huyo dalali wa hiyo kampuni ambayo yeye hisa anazo, kwa unazinunua kupitia yeye.
Swali la mwisho kabla tukiwa tunaenda kumalizia malizia, Idris, kuna wakati sahihi ama muda sahihi wa mtu kuweza kupata faida katika hisa? Ukishawekeza hisa, kuna muda sahihi kwamba muda huu sasa unaweza ukaanza kupata faida?
Okay. Kuna vitu viwili tunavisema. Cha kwanza kinaitwa payback period na kuna kingine tunaita ROI, maana ni return on investment. Payback period ni kipindi ambacho tunatarajia kwanza uanze kurudisha ule mtaji wako. Kwa hiyo hata kama umeweka milioni 1 na unalipwa kwa mwezi 300,000, amini kwa miezi 6 300,000. Kwa hiyo it means ile 300,000 utakayopata sio faida. Lakini unaoipata ni sehemu ya mtaji wako uliokuwa umeiweka. Kwa hiyo kama umeweka milioni 1 wanakulipa kwa miezi 6 300,000, kwa maana kwa mwaka mzima utakuwa umelipa 600,000. Maana bado hujapata faida.
Mi kuna kitu kabla hujaendelea, kuna kitu sikielewi.
Karibu.
Kwa nini unapozungumzia kwamba kupata faida unasema kila baada ya miezi 6? Huwezi ukawekeza alafu ukawa unapata faida kila baada ya mwezi mmoja?
Okay, mifumo mingi ya kampuni haifanyi kwa mwezi mmoja, kwa sababu kampuni ni kitu kikubwa na inakuwa ina operate vitu vingi, kwa maana yake huwa hawachukui faida kwa mwezi mmoja. Kampuni nyingi sana huwa ina undergo miezi 3, miezi 6, 3, 6, mwaka. Ila mwezi mmoja mmoja hakuna. Kampuni nyingi sana 3, 6, mwaka.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na roho kidogo ya uvumilivu katika uwekezaji.
Katika soko la uwekezaji ni lazima uwe na roho uvumilivu. Hiyo ni kanuni kabisa, wala sio roho. The law of patience. Ukiwa mwekezaji lazima uwe na uwezo wa kuvumilia, kusubiria, ili mradi ule muda wako wa kumachua profit uanze kupata. Kwa hiyo kipindi cha payback period ni kipindi ambacho unasubiria mtaji wako urudi. Alafu ndio inakuja kipindi cha ROI, return on investment, sasa uanze kupata faida kutoka katika nini, katika uwekezaji ambao umeufanya.
Ndivyo hivyo mtazamaji wa Africa TV, sisi tunapata kustafidi na kuweza kunufaika kuhusiana na soko la hisa ama uwekezaji kwa njia ya hisa. Nimepata kukujuza hapa nikiwa na Idris Njelu, amepata kutujuza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo hisa zinaweza kufanya kazi, namna ambavyo mtu anaweza akafanya akapata faida, lakini namna ambavyo huwa inatokea pia watu wanaweza wakapata hasara pia kwenye soko la hisa. Yote haya yanatokea kwa sababu ni katika namna ambavyo inategemea na taasisi ama kampuni inajiendesha vipi katika kuhakikisha basi inaweza kupata faida na kuweza mambo mengine yakaenda vizuri kabisa. Kikubwa hasa ni kukufanya mtazamaji wangu uweze kupata maarifa haya sahihi kabisa kuhusiana na uwekezaji wa hisa. Kitu chochote cha kumalizia Idris, tunapotaka kumshauri mtu ambaye anatamani kwenda kuwekeza, anatamani kwenda kuwekeza hisa sehemu fulani. Tunamshauri nini kama ni Mtanzania wa kawaida anatamani akanunue hisa labda Africa TV? Tunamshauri nini?
Sawa, mimi nakumbuka mwaka wangu wa kwanza kipindi naingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, kitu cha kwanza ambacho nilikuta chuoni, wanafunzi wengi sana walikuwa wanatamani kuwekeza, lakini wengi pia walikuwa hana maarifa ya kuwekeza. Mwisho siku walikuwa wanawekeza katika kampuni ambazo ni walowezi na wajanja na walanguzi. Kwa wengi wanakuja wanalia, Njelu nimeibiwa, Njelu nimetapeliwa. Kwa mwisho siku tukaamua kuanzisha hiyo jukwaa linaitwa Universities Forum. Ni jukwaa la wanafunzi wa wawekezaji kutoka vyuo vikuu Tanzania. Na mimi ndio mwenyekiti, na baadaye pia nimekuja na katibu wangu Bwana Mwigulu Isaac Moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lengo la kuanzisha ile forum ilikuwa ni tuwasaidie wanafunzi wa vyuo vikuu waweze kupata maarifa sahihi, taarifa sahihi na ujuzi sahihi ambao utaweza kuwasaidia kwa wawekezaji wenye mafanikio.
Sawa sawa.
Kwa maana msingi mzuri wa kuweza kupata mafanikio katika soko la hisa ni wewe kujifunza elimu ya uwekezaji wa hisa. Usikubali kuwa retailer investor.
Yeah.
Retailer investor ni nani? Professional investor, mtu ambaye anawekeza bila kujua.
Anawekeza tu.
Try to learn, jitahidi kujifunza, kwa sababu tunasema to earn more you must learn more.
Yeah.
Kuweza kutengeneza zaidi fedha ama faida ni lazima ujifunze zaidi. Kwa ukitaka kitu chochote kile ukipatie manufaa, faida, ni lazima utenge muda ukifuatilie. Sio kwa sababu una hela ndio unatupa hela. Hela lazima ihitaji nidhamu katika kuitumia. Kwa hiyo maana yake lazima ujifunze.
Mimi nikushukuru sana Idris Njelu. Naamini mimi na mtazamaji wangu tumeweza kupata faida sana na kuweza kujua hasa kuhusiana na soko la hisa na namna ambavyo linavyoweza kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Nje ya hisa na vitu vingine bana, Idris ukiacha utaalamu wake pia wa kuwa katika masuala ya uchumi na kuweza kuzungumzia hisa, Idris pia ana uwezo wa kuweza kuzungumza Kichina. Tufunge kidogo kwa kumalizia.
今天我很高兴认识你。我学生从达累斯拉姆大学。今天我很高兴认识你。谢谢。
Hiyo ina maana gani? Mimi pia umeniacha hapo.
Nimesema mimi ni mwanafunzi natokea chuo kikuu cha Dar es Salaam na leo nimefurahi sana kukutana na nyinyi.
Ndivyo hivyo mtazamaji wa Africa TV, tunamaliza Je Wajua kwa siku hii ya leo Jumatatu moja tulivu kabisa. Tupata kuweza kunufaika kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji wa hisa. Tukutane tena Jumatatu ijayo inshallah.